Kwa mfano, pamoja na kwamba watasema ni miungu, lakini si miungu. Mimi naamini ni mkono wa Mungu ulifanya hivyo ili wanadamu wajue kuna Mungu anayeponya. Kwa mfano, mlisikia ile ajali ya India ambayo iliua abiria wote, nafikiri ni kama wiki 3 zilizopita. Walikuwa abiria 100 na ngapi? Na 44 nafikiri, kitu kama hicho, kama sijakosea. Lakini akapona mmoja, na anasema sijui niliponaje. Sasa hamjasikia watu duniani wanasema ni miracle? Si mmesikia mkoana kwenye mitandao, wengine walisema hayo ni maajabu ya Mungu. Sasa ile ilikuwa ni mkono wa Mungu, nguvu za Mungu, mamlaka ya Mungu, uwezo wa Mungu uliachiliwa duniani ili wanadamu wajue kwamba uko uweza wa Mungu utendao kazi. Haleluya! Na yule mwingine naye aliyechelewa ndege, tutasema nini? Ni mkono wa Mungu. Manake watu wote ni mali ya Mungu. Na Biblia inasema Mungu kiti chake cha enzi kiko mbinguni na anatawala juu ya falme zote. Haleluya. Kuna ushuhuda ambao alikuwa anatuambia, sijui kama unakumbuka, nakumbuka mtakumbuka, Bishop alituambia, Bishop Afolabi kwenye kongamano la viongozi, akatuambia ya kwamba wakati huo akiwa Nigeria alikuwa anapanga, alikuwa amepata dili nzuri sana ya kwenda South Korea, kwa maana yeye ni engineer. Alikuwa amepanga kwenda kusaini mkataba wa mamilioni ya fedha, na sio fedha za kawaida, ni madola. Lakini akasema cha ajabu, siku hiyo alivyokuwa anakwenda akaingia kulala, na alikuwa anajua kabisa ni siku ya kusafiri. Akalala. Alivyolala akapitiliza, na alivyopitiliza kuja kuamka, ndege imeshamwacha. Ndege huwa haingojei mtu, imeshamwacha. Akasikitika, akasema jamani, imekuwaje sasa ile dili yangu itakuwaje? Nimepoteza mamilioni ya pesa. Lakini kumbe baadaye kesho yake akasikia ile ndege ilianguka na watu wote waliokuwa ndani wamekufa. Hapo tunasema ni mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, udhihirisho wa ulinzi wa Mungu, jinsi ambavyo Mungu anavyoweza kuwalinda na kuwaokoa watu wake na kuwaponya watu wake ulionekana kwake. Haleluya!